Serikali ya mkoa wa Mwanza imedhamiria kushirikiana vyema na taasisi ya kuwezesha sekta binafsi ya kilimo yani PASS ili kusaidia kuwainua wakulima na wafugaji mkoani humo. Akizungumza katika hitimisho la kongamano kanda ya Ziwa lililowakutanisha wadau wa sekta ya kilimo wakiwemo wakulima na wafugaji ambalo limeandaliwa na taasisi ya PASS, mkuu wa mkoa huo Mhandisi Robert Gabriel amesema.
Kwa kuwa mkoa wetu una fursa kubwa katika sekta ya kilimo cha mazao ikiwemo pia uvuvi na ufugaji, nina uhakika mkutano huu utasaidia kuchochea maendeleo kwa wananchi na kuchangia katika jitihada za kupunguza umaskini kwa kuongeza uelewa na kufahamisha wananchi kuhusu fursa zilizopo katika taasisi hii ya PASS. Hii ni nafasi kubwa kwa kujadiliana na kupanga mipango na mikakati ya kutatua changamoto zinazowakabili wakulima, wafugaji, wavuvi na wasindikaji. Kwa hiyo nawaasa wananchi wa Tanzania, ichukulieni taasisi ya PASS kuwa ni fursa mojawapo itakayoweza kurahisisha maendeleo.
Engineer Gabriel amesema serikali ipo tayari kushirikiana na taasisi hiyo kuhakikisha elimu inawafikia walengwa ili kuongeza chachu ya maendeleo kwenye sekta ya kilimo nchini.
Napenda pia kuhakikishia kwamba serikali ya mkoa wetu itawapa PASS ushirikiano wa kutosha ili wananchi wapate huduma hizo muhimu. Aidha, nawataka PASS pia kupanua wigo wa kujenga uelewa kwa kufanya mikutano kama hii katika ngazi mbalimbali ili kuwafikia wakulima wengi zaidi. Hii itasaidia kuharakisha upatikanaji wa huduma bora kwa kutumia fursa za uwepo wa PASS na benki mbalimbali kwa ufanisi zaidi. Vile vile itawezesha kutengeneza mazingira mazuri ya kuibua changamoto nyingi zaidi na kuendelea kuweka mazingira rafiki zaidi ya kukabiliana nazo na kufikia mapinduzi ya kilimo katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Jambo hili ni muhimu si tu kwa wanamwanza bali pia kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Hata hivyo, lengo kubwa la taasisi hii ya PASS ni kuwawezesha wajasiriamali wanaojihusisha na bidhaa katika sekta ya kilimo na mifugo kupata mikopo inayostahili, ambapo mpaka sasa imekwisha kuwanufaisha wajasiriamali zaidi ya milioni 1, kama anavyoeleza Bwana Adam Kamanda, mkurugenzi wa biashara kutoka taasisi ya PASS.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2000, PASS imekwisha nufaisha jumla ya wajasiriamali 1,700,000 ambao wamefaidika na mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 1 na bilioni 219 kutoka taasisi mbalimbali za fedha iliyodhaminiwa na PASS na kuzalisha ajira takriban 2,700,000 mpaka sasa. Katika mafanikio haya yote, napenda kuwashukuru sana washirika wetu wote, hasa mabenki na washirika na wadau wengine kwa kuendelea kuwa nasi bega kwa bega katika kusaidia uwekezaji kwenye kilimo kupitia huduma za kifedha. Lengo letu sasa ni kupanua zaidi huduma zetu ili watu wengi zaidi wafaidike na huduma hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kilimo kinahitaji uvumilivu sana, kinahitaji usikivu, kinahitaji uelewa na weledi. Masharti ya kilimo kukopesha ni mengi sana kwa sababu yana vihatarishi vingi, lakini kilimo hiki hiki kina faida kubwa sana kama kikipewa kipaumbele. Taasisi yetu baada ya uzoefu wa takriban miaka 20 tangu kuanzishwa kwake imefanikiwa kuanzisha kampuni yake tanzu inayoitwa PASS Leasing, ambayo ni maalum kwa kuwapatia wakulima na wajasiriamali wa kilimo biashara zana zote zinazohitajika na kuwakodishia kwa masharti nafuu zaidi.
Happiness Kishoa ni mmoja kati ya wanufaika kutoka taasisi ya PASS na hapa anazungumza namna alivyofanikiwa.
PASS wameniwezesha na nimenufaika kwa muda wa miaka 2 sasa. Kabla sijapata mkopo, of course ulishaji, unajua wale nguruwe wanapenda, wanakula sana. Alafu and then unatakiwa uwe na capital kubwa. Of course nguruwe wanapenda uwe na capital. Kwa sababu sio kwamba utachinja kila siku. Kwa hiyo unatakiwa una kipindi ambacho unaweza kulisha kwa muda fulani. Kwa hiyo unaweza kukaa miezi 6 bila kuchinja labda au bila kuuza. Umenielewa? Kwa hiyo kwa kuwatumia PASS wakakuwezesha kupata fedha ya kuweza kuwanunulia vyakula na madawa wakati kipindi hicho labda huna hata hela yote unayoingiza, kwa sababu sio wenyewe hawaingizi cash kila siku. Tofauti na ng'ombe. At least siku hizi ng'ombe wananisaidia, hata hiyo hela ng'ombe nikiipata naweza nikanunua Nikanunua vyakula kwa ajili ya nguruwe na kuwezesha nguruwe kwa kipindi ambacho ninakuwa sina keshi wakati sijafanya mauzo yoyote.
Licha ya taasisi hii ya PASS kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa kutoa dhamana kwa wajasiriamali wa bidhaa zinazotokana na sekta ya kilimo na mifugo, pia wanaunga mkono harakati za kukuza uchumi wa kijani, ambapo wametoa miche ya miti 100 ya matunda kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Tutakukabidhi hapa miti 100 ya matunda, matunda mbalimbali, mchungwa, maparachichi, mapera, matunda mengi mengi, matunda, mastafeli. Miti hiyo 100 tutakuomba uelekeze secretariat ya mkoa ipande miti hii mahali ili kuonyesha jitihada zetu kubwa kwa kuhimiza ukuaji wa kijani.